بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب إنا نسألك يا الله أن تجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة وتذكرهم في من عندك يا رب. اللهم آمين آمين آمين. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Al-Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda. Historia fupi kipindi alichofariki Mtume Muhammad sallallahu mpaka kuja kuuliwa kwa Sayyidina Hussein radhiyallahu ta'ala anhu warda. Ni kipindi ambacho kumezaliwa fitna kubwa, mkorogeko mkubwa ambao athari yake mpaka leo tunaendelea kuwa pamoja nasi. Narejea tena kusema madhumuni ya mwandishi wa kitabu hichi ni wewe Muislamu kuijua vyema historia yako, kisha chukua hatua, usikubali tena kudanganywa na kutoka katika msingi uliokuwa sahihi katika itikadi yako. Hilo swala la msingi sana, na sehemu kubwa ni kasumba dhidi ya makhalifa wanne na baadhi ya maswahaba, kiasi ambacho kumezaa mtafaruku mkubwa na watu kutengeneza mapote tofauti. Tukiendelea na tarehe ya Uthman ibn Affan, darasa iliyopita tulitazama miongoni mwa mambo ambayo yalichukuliwa kama ni sababu iliyopelekea watu kutengeneza makundi na hatimaye kufanya madhara makubwa ya kifo cha Uthman ibn Affan. Tukaeleza kwa ujumla, na katika hayo la kwanza ambalo hilo ndio tunaendelea nalo katika kulisherehesha na kutolea ufumbuzi ni swala la tauliyat Uthman ibn Affan li aqaribihi, kwamba Uthman ibn Affan aliwafanya viongozi wengi katika maeneo mbalimbali ni katika jamaa zake, wakaita ni tuhuma hii na ilipelekea hayo ambayo imetokezea. Lakini tuliitazama kwa mukhtasari darasa iliyopita kwamba si kweli tuhuma hiyo. Watano katika jamaa zake walikuwa ni viongozi, lakini mara mbili ya viongozi wake walikuwa si katika jamaa zake. Na hao watano si kwamba wote walikuwa kipindi kimoja wote watano, hapana. Watano kwa ujumla wake, kuna wakati watatu, wanne, wawili, lakini watano kwa maana kwa ujumla wake walikuwa watano, si wote kwa wakati mmoja.
Na tukaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu katika wakati wake na uongozi wake akiwa hai kama ni mtume wa Allah, basi wengi aliwapa nafasi ilikuwa ni ukoo wa huyo Uthman ibn Affan Bani Umayya. Ilikuwa nafasi kubwa sana ya uongozi. Na imani yetu, na ukiamini kinyume chake, basi wewe unahisi kwamba Muhammad sallallahu si sahihi katika utume, na hilo ni kosa kubwa, ni nje ya itikadi ya Kiislamu. Mtume sama alikuwa hachukui mtu eti kwa matashi ya nafsi yake, hachukui mtu kwa sababu yeye anampenda zaidi. Alikuwa anachukua mtu kwa maslahi ya umma wa Kiislamu, kwamba huyu anafaa na ana sababu, ndio anampa nafasi. Kwa hiyo kitendo cha kufanya wengi ni katika ukoo wa Bani Umayya kwa Uthman ibn Affan, basi ni wazi kwamba Uthman hajakosea kufanya hilo katika uongozi wake, kafuata nyayo zile zile kwa kutazama kigezo ambacho mtume alikuwa akikiangalia. Kwa hivyo sasa tukabakisha shahada ya wataalamu katika umma wa Kiislamu katika wakati huo ambao wanashuhudia namna ya hawa watu, kweli walikuwa hawastahiki, kweli walikuwa hafai, au ni kasumba tu. Hiyo ndio darasa ambayo tunaendelea leo katika siku hii. Anasema katika ukurasa wa 101, wa hadhihi shahadatu ahli alilmi fi ulaika alulat, na ufuatao ni uthibitisho wa wanachuoni wataalamu wenye elimu juu ya hao viongozi ambao Uthman ibn Affan aliwafanya kuwa ni viongozi katika wakati wake. Al-awwal, wa kwanza, Muawiya ibn Abi Sufyan, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi aliyowapa nafasi Uthman ibn Affan. Anasema la yakhtalifu ahadun min almuslimina fi anna Muawiya ibn Abi Sufyan kana min khairi alulati, hawaendi tofauti, hakuna tofauti kwa yeyote miongoni mwa Waislamu ya kwamba Muawiya ibn Abi Sufyan alikuwa ni miongoni mwa viongozi bora sana. Bal inna ahla Sham, bali watu wa Sham kanu yuhibbunahu hubban shadida radiyallahu ta'ala anhu warda. Watu wa Sham walikuwa wakimpenda sana Muawiya, mapenzi yalikuwa makubwa sana. Wa kana Umar ibn al-Khattab, na alikuwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu warda, qad wallahu alaiha, na Umar katika wakati wake alimpa nafasi ya ugavana wa kusimamia katika eneo la Sham. Alipewa nafasi hiyo, yeye ni mkuu wa jimbo la Sham. Wa kullu alladhi fa'alahu Uthman radiyallahu ta'ala anhu annahu abqahu ala tilka alwilaya, na kila lile ambalo alilifanya Uthman ibn Affan kwamba yeye alimbakisha katika eneo hilo, katika jimbo hilo. Wazadahu wilayatin ukhra, na yeye akaongeza tena zaidi eneo jingine kubwa katika utawala wake. Huyo ni Muawiya. Pamoja na kwamba Uthmani alimpa usimamizi katika eneo hilo, basi yeye alifanya kazi kubwa ya dawa na juhudi kubwa ya kueneza Uislamu, kiasi ambacho akaongeza maeneo mengine yakaingia katika Sham, ikawa ni eneo la Sham, lakini maeneo mengine yakaongezeka. Yeye Muawiya ibn Abi Sufyani kwa ile khibra ya uongozi aliyokuwa nayo na utaalamu na ujanja katika utawala, aliweza kufanya hivyo. Thumma huwa katibu lilwahi, kisha Muawiya, jamani, kumbukeni, alikuwa ni miongoni mwa waandishi wa wahi wa Mtume Muhammad sallama fi zamani Rasulillahi sallama, katika zama za Mtume Muhammad sallama alikuwa ni mwandishi wa wahi. Muawiya ibn Abi Sufyani alikuwa ni mwandishi wa wahi katika zama za Mtume Muhammad sallama. Waqad qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, khiyaru a'immatikum man tuhibbunahum wa yuhibbunakum, watu bora katika viongozi wenu ni wale ambao nyinyi mnawapenda na wao wanakupendeni nyinyi.
Watusalluna alayhim wa yusalluna alaykum, wanakutakieni nyinyi rehma, nanyi mnawatakia rehma wao, mnaombea rehma kwa Allah na wao wanakutakieni rehma kwenu nyinyi. Wa kana Muawiyatu kadhalika radiyallahu tabaraka wa taala anhu, na alikuwa Muawiya Allah amwiradhi, naye ni katika hao. Kwa hiyo ameingia katika maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa ametokezea mtu na tuhuma kwa mtu kama huyu, kadha hafai, haelekei, Uthmani alifanya kosa, basi kosa halikuanza kwa Uthmani, utakuwa unafanya kosa kubwa kweli kweli katika umma wa Kiislamu, wafanya tadakhul mbaya. Ikiwa kauli ya Mtume salama inasema hivyo, hadithi ambayo sahihu Muslim, kitabu al-Imara, babu khiyari al-aimma wa shirarihim, Mtume anasema hivyo kuhusiana na Muawiya na miongoni mwa watu kama Muawiya, na alikuwa mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Afu unakuja na kasumba kama hizo, tutakufahamu vipi wewe? Tuchukue yako tuache haya? Hatuthubutu. Tutaacha yako, tutachukua haya, tutakuacha na maneno yako. Athani, mtu wa pili ambaye alikuwa ni viongozi katika viongozi watano, Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi. Abdullah ibn Sa'di ibn Abi Sarhi kana min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu bwana alikuwa ni miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma irtadda an dinillahi tabaraka wa taala. Huyu wakati wa uhai wa Mtume salama akaritaji, akarudi nyuma. Thumma baada dhalika taba ila Allahi jalla wa ala, kisha baada ya hapo alirudi kwa Mola akajisahihisha akakaa sawa. Waraja liyubaya nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akarejea kutaka kumpa kiapo cha utiifu Mtume salama kwamba yeye bado ni miongoni mwa hao na anarudi amefanya makosa. Faqala Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah bayi'uhu, ya mjumbe wa Allah, madhali bwana amerudi sahihi kweli kweli, naona kubali hilo, basi mkubalie kiapo chake cha utiifu kuwa wewe ni kiongozi wake. Fa innahu jaa taiban, yeye amekuja hali ya kuwa ni mwenye kurejea, mwenye kutubia. Falam yubayi'uhu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubali kupokea kiapo chake cha utiifu cha uongozi. Thumma kallama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam athaniya wa thalitha, kisha akamsemesha tena Mtume kwa mara ya pili na ya tatu, Uthman huyo. Famadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu, hapo sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyosha mkono wake, fabayahu, akakubali kupokea kiapo cha utiifu kwake kwamba sasa ni rasmi na yeye ni kiongozi wake. Faraja amma kana alayhi, akayaacha yote ambayo alikuwa nayo. Wataba ila Allah tabaraka wa taala, na akarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Wa kana min khairil ulati, na huyu alikuwa miongoni mwa watu bora katika uongozi wa Uthman ibn Affan. Wa huwa alladhi fataha Ifriqiya, na ndio yule ambaye tumesoma katika historia, katika futuhat, maeneo mengi ya Afrika yaliyofunguliwa, basi huyu alikuwa ndio jemedari mkuu, kafanya kazi hiyo. Qala adh-Dhahabi anhu, anasema mwanachuoni alimamu Dhahabi kuhusiana na yeye huyo, lam yataadda wala fa'ala ma yunqamu alayhi ba'da an aslama ama al-fathi wa kana ahada uqala'i ar-rijali wa ajwadihim.
Anasema bwana, anathibitisha kwamba hakuchupa mipaka tena wala hakufanya jambo ambalo lilipelekea yeye kutiwa kasoro na jamii baada ya kusilimu mwaka ule wa Fathu Maka. Alisilimu mwaka wa Fathu Maka huyo. Wakana ahada uqalai rijali wa ajwadihim, na alikuwa ni miongoni mwa wanaume wenye akili sana na wazuri wao. Huyu alikuwa miongoni mwao. Siyar Alai Nubala juzu ya 3 kurasa wa 24, taarifa sahihi utazikuta za huyu bwana. Anasema wal futuhatun alkathira fi Afriqiya kulluha kanat ala yadihi radhiyallahu ta'ala anhu, na kombozi nyingi sana katika Afrika hii zote zilikuwa kupitia kwenye mkono wake yeye. Kombozi zote Afrika wakati waongozi wa Uthman ibn Affan. Tumeona kwamba katika khalifa aliyekaa madarakani na akaeneza Uislamu kwa maeneo mengi makubwa ikiwemo Afrika ni Uthman ibn Affan. Kwa hiyo kombozi zote Afrika zilifanyika kupitia yeye huyu bwana Abdullah ibn Sadi ibn Abi Sarh. Salif, kiongozi wa tatu, Said ibn al-As. Said ibn al-As kana min khiyari ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huyu alikuwa miongoni mwa watu bora kabisa katika masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatta qala adh-Dhahabi anhu, mpaka anasema mwanachuoni Adh-Dhahabi kuhusiana na yeye huyu bwana, kana amiran sharifan jawadan mamduhan haliman waqura dha hazmin wa aqlin yasluhu lilkhilafa. Kitabu hicho Siyar A'la Nubala juzu ya 3 ukurasa wa 445. Anasema Imam Dhahabi, huyu alikuwa ni katika maswahaba bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mpaka anasema wanachuoni al-Imam Dhahabi, kana amiran sharifa, alikuwa ni kiongozi mtukufu, kwa maana mwenye heshima sana. Alikuwa na sifa ya utumishi uliotukuka kwa Mola wake kimatendo. Jawadan, tena alikuwa ni mkarimu sana. Mamduhan, na kwa kweli alikuwa akisifiwa kwa uongozi wake. Walaysa madhuman, mamduhan, alikuwa akisifiwa. Halima, na sifa nyingine nzuri kweli safi kabisa katika sifa ambazo anapaswa kiongozi kuwa nazo ni halim. Ni halim. Tunaona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sifa hii alikuwa nayo. Bwana Zaid ibn Su'na kabla ya kusilimu anatoa taarifa ya kwamba mimi ujamani Yahudi, ni Yahudi, lakini anasema nimebaini alama nyingi sana kwa za utume kwa huyu kiumbe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini bado sijaweza kuona alama mbili. Kwa hizo alama hizo anataka kuziona kwake yeye. Alama hizo ni upole uliozidi ghadhabu yake, upole unayoshinda ile mori na jazba aliyokuwa nayo. Haya mambo nataka sijaona bado mimi, sijatambua kwake huyu, lakini mengi ya alama za utume nishayaona.
Kwa hivyo nini ambacho alikifanya bwana? Alitengeneza mazingira kuthibitisha hili. Alichokifanya yeye, siku moja ametoka jamaa kutoka huko Iraq, Basra, akaja kwa Mtume Muhammad sallama, akamweleza, ya Rasulullah, kuna watu huko Iraq maeneo ya Basra wamesilimu, na kwa hakika moja katika njia ambazo tumia mimi kuwavuta kutokana na hali ilikuwepo, kama jamani, tusilimu turudi katika haki kwa Mungu wa kweli, mambo yatakuwa mazuri, riziki zetu biidhnillahi tabaraka taala kuanzia kesho zitakuwa nyepesi kabisa. Kwa hiyo watu wamesilimu, lakini hali ya ukame imekuwa ni ngumu sana, dhiki kubwa, tarajio ambalo nilitaraji kwalo limekuwa bado halipatikani kwao. Kwa hivyo ni mtihani kwangu na kwao. Lakini sasa nimekuja wewe, hofu yangu, haulai aslamu tamaan, walislimu kwa tamaa, wasafa yartaddu tamaan, wataritadi kwa sababu ya tamaa pia. Kwa hiyo tufanye mpango tuwapelekee chochote au bwana, ili waendelee kuremain katika Uislamu. Tusema akamwangalia pembeni Saidina Ali, akampa amri, tafuta chochote apewe bwana, apeleke. Saidina Ali kaenda karudi, hamna kitu. Huyu bwana Zaid ibn Suna akiwa karibu, yeye akamwambia, samani, mimi na tende kadhaa nitaziuza kwako, lakini kwa njia ya mkopo. Kuuzia wewe kwa mkopo kwa muda fulani, ukiwa tayari muda huu kunilipa basi mimi nitakuachia hizo tende, wapelekee hao. Mtume akakubali, akachukua tende kamkabidhi jamaa, akamwambia fanya uadilifu, kagawe riziki hii kwa hao kama ulivyozungumza, kuwa mwadilifu, usi alimpa huo. Kwa hivyo yule bwana akaondoka. Sasa nasai bwana Zaid ibn Suna, zikabakia kama siku mbili au tatu kabla ule muda ambao umeahidiana kulipa ile fedha yake, ile gharama ile tende yake. Akamfuata akiwa amekaa katika ukuta fulani amechegemea, akamfuata, akamkamata, akamkuda shingoni, akamshika ile kanzu yake, akamwambia kanzu imekutana na kishati chake pamoja, akamkamata, akawa anamvuta anamtikisa, anamwambia naomba urejeshe haki yangu, nipe haki yangu. Wakati anayafanya hayo, Omar akiwa pembeni anaona ile hali, jicho katoa, na anasema kama sikuhofia tu, kwa sababu niko chini ya Mtume salama, sina taarifa yote, sina amri kwake, fanya asimi ningefanya, lakini ninahofia hilo, ningekata shingo yako sasa hivi. Mtume salama kuliona lile sasa, akamtazama Omar, kisha akamwambia, we Omar, mimi na wewe bwana tuna jambo letu bwana, wewe hulijui. Kwa hivyo nachokuomba, jitahidi kunihimiza mimi niweze kulipa deni la watu katika namna iliyokuwa nzuri, na bwana huyu unayemuhimize awe na namna nzuri ya kufuatia deni lake. Bas, naomba uwe na lugha hii tu, hakuna zaidi lugha hii. Hapo sasa akampa amri Omar, nenda kampe haki yake, na ndani ya haki yake zidisha pishi 20 za tende kwa kitendo ambacho umemfanyia cha kumtisha kwa macho yako hayo mpaka akaingia hofu kwa wewe. Kwa hiyo mpe ziada ya pishi 20 ya tende. Omar akiwa na jazba kubwa, kwa sababu ana agizo la mtume kapewa, lazima aondoke. Akatoka akaenda kutekeleza hilo. Wakiwa huko sasa anafanya anatekeleza agizo hilo, kashampa kila kitu. Omar bado hakuridhika, akamuuliza, yeye bwana wewe, hivi wewe unamjua yule wewe? Mbona umefanya vitu kama vile katika mazingira kama haya, imekuwaje? Mimi namjua vizuri sana sana. Sasa nakupa siri, Mimi nimeona alama nyingi sana za utume kwake, lakini alama mbili nilikuwa bado sijaziona. Kwa hiyo nimefanya experiment hiyo ambayo umeiona wewe, nilikuwa natafuta kuziona alama hizo. Yale yote niliyofanya mimi sio kama nilifanya na chuki na yeye, nilifanya kutafuta hizi sifa kweli anazo. Manake mtu kusogea ukamkamata kweli kweli katika majami al-Khamis hapa shingoni, ukaikamata kanzu ukakuda, ukawa unamvuta na unamtikisa, binadamu wa kawaida hakubali. Lakini nimemkuta kiumbe sifa hizo nazo 100%. Kweli kabisa, upole wake umetangulia ghadhabu yake, upole wake umetangulia jaziba yake. Ametulia kiasi ambacho hakuwa na maneno makali, hakuwa na vitendo vya kunikera mimi na kunidisturb mimi, bali ametulia na mpaka amekupa agizo hili moja kulifanya. Sasa nakwambia bwana, mimi hivi sasa na kuanza wewe kwamba hii jaribu langu la kufanikiwa sasa nimeshaliona, kwa hivyo natoa shahada mbele yako kwanza mimi kwamba ni Muislamu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Na hivi sasa namuendea mjumbe wa Allah rasmi, akamwendea na yeye akamweleza, na mwisho akamwambia sasa nashuhudia. Alimshuhudia kwanza mbele yake, kisha baadaye akafuata mengine, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyo ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waislamu, tunapaswa sisi na wajibu wetu, tumeagizwa tumfuate huyu kiumbe, lakini la kushangaza na la ajabu, sisi hatumfuati, bali tunafanya yetu mengine tukiamini kwamba kufanya hayo tunastahiki mapenzi ya dhati kwake yeye. Kumbe hapana, kupendwa naye, kupendwa na Allah si kumsifu bila kumfuata, ni kumfuata. Wallahi, nilikuwa nikisikia taarifa fulani kwenye vyombo vya habari ndani ya Zanzibar hii, kuna mtu simtaji jina lake, lakini akizungumza moja katika mambo ambayo tumeyafanya na tunaendelea kuyasimamia, kuandaa taasisi mbalimbali ambazo zitaendeleza na kuhuisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waendelee kusherekea na kuleta mazingira mazuri ya kutopoteza siku hii ya mazazi ya Mtume, yani maulidi. Sasa ukitazama wahusika wanayefanya hayo kweli wanampenda Mtume salama? Tabia zao ndo zile, basi wasifike 100%, basi wana 70 katika hizo tabia kwa Mtume salama. Yale ambayo Mtume anataka sisi tuyafanye tunayafanya, bali tunaonekana sisi tunamsifu kweli kweli, tunaonyesha jazba ya kumpenda Mtume kwa maneno, lakini matokeo yake matokeo mabaya sana. Sisi ndo majizi, sisi wazinifu, sisi hatupendani, sisi haia yetu, mavazi yetu, kuanzia nywele ukitazama watu wanaishi wanavyotaka wao, sivyo vile alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeye Mtume anasema la yu'minu ahadukum hata yakuna hawa taba lima jitu bi, haamini mmoja wenu nyinyi mpaka yeye matamanio yake yanafuata kile ambacho mimi nimekuja nacho, hapa atakuwa ndio mwenye kuamini. Kwa hiyo sisi tumeamrishwa kumfuata, si vinginevyo. Kinyume chake manake hakuna chochote. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, sema ewe Muhammad, kama kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Nani afuatwe? Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusamehe dhambi zenu. Mapenzi ya Allah yapo katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akikupenda Allah basi amekupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukifikia hayo umestahiki uombezi rasmi siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Muislamu, watu wafanye wafanyayo, jiulize wewe kwa nafsi yako ni kiasi gani unamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiulize katika nafsi yako kwa kiasi gani unasimamia jukumu lako kama vile ambavyo alikuagiza Mtume namna kusimamia, kwa kiasi gani unafanya hivyo wewe.
Jiulize, kwa sababu Mtume katuelekeza kila kitu, tumfuate yeye katika mambo yetu yote. Vipi tusomee familia zetu, nyumba yetu tuishi, yani nyumba zetu ziweje, nyumba zetu sisi? Mtume kaagiza, je, jitathmini wewe unafanyaje katika maisha yako wewe na familia yako, halafu rudi, niko vizuri hapa ndo sahihi, lakini vinginevyo wewe fanya ufanyavyo, hamna kitu. Kwa hivyo sisi tumestahiki kumfuata Mtume salama, na miongoni mwayo ni tabia hizi nzuri alizokuwa nazo, tumfuate kwa tabia hizi. Kaja bedui msikitini, lakini masia Mungu si mtaalamu anayejua mambo kwa undani katika dini. Kafika msikitini, watu wamekaa, maswahaba na mtume wake, ameanza kukojoa. Maswahaba haraka sana wakainuka kwenda kumzuia yule bwana asikojoe kwa hamasa na jazba kubwa sana, najisi anatia msikitini. Tusema akamwambia hapana, mwacheni, mwacheni. Maswahaba tifu wakamwacha. Ikiwa mtume akatuambia tumwache na huu msikiti wa Allah na yeye mtume wa Allah, basi wakamwacha. Alimaliza haja yake ile ya mkojo, basi hadithi ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, akamwambia chukueni dola maji mwageni, ondosheni. Sasa huyu ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba kwa hatua ya mwanzo hawakufahamu, lakini kadiri walivyokaa na mwisho wa siku akafahamu, ala, kumbe sio kwamba yeye alikuwa kinyume na sisi, naye alikuwa kama sisi, hataki najisi msikitini, lakini katika kuondosha tatizo tumetofautiana. Yeye alivyoona sivyo tulivyoona sisi, hatukustadi kwa undani the real situation yake na yetu sisi, ufahamu wake na utu sisi. Kumbe yeye alichoondosha ni kuenea najisi katika eneo kubwa. Sisi tuliona kwamba kufanya vile ndio sahihi, kumbe najisi ingeenea zaidi msikitini. Wakamfahamu kwa busara na hekima hiyo yule bwana bedui, namna walivyokuwa wale maswahaba, ukali wao dhidi yake yeye, alivyowazuia wakakubali wakaacha. Baadaye akawahimiza hawa wamwage ndoo la maji pale, ilimpeni sana hii, kiasi ambacho ikampelekea kutamka maneno ambayo si vizuri, lakini alisema kwa ile jazba na yeye akasema, Allahumma irhamni wa Muhammadan wala tarham minna ahada, ya Rabbi nirehemu mimi na Muhammad tu, wengine wote hawastahili rehema, sio hafai kwa tendo lile. Sasa sifa hizi Waislamu ndio sifa ambazo sisi tumetakiwa tuzifuate, ili maisha yako wewe na mwingine ambaye si Muislamu aathirike aujue Uislamu kupitia mazingira kama haya. Leo sisi imekuwa tunasifu sana, lakini ndio kwa tunaritaji sisi wenyewe kwa matendo yetu, na watu hawana haja dini yetu, hawana kabisa, kwa sababu hawaoni uzuri kwetu sisi, hawaoni zaidi ya maneno mazuri basi. Na hiyo sio lengo Uislamu. Tuangalie namna gani njia sahihi ambayo inatakiwa sisi tuifanye kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini wajibu wetu kwa kiumbe huyu? Hilo swala la msingi sana. Kwa hiyo alikuwa Halima ni miongoni mwa sifa nzuri kabisa hizo ambazo mtu anatakiwa nazo Muislamu. Na pia alikuwa huyu Said ibn Abdul As wa Qura ni mtulivu sana, si mtu aliyekuwa papara. Dha hazmin, tena alikuwa ni mtu ambaye serious katika mambo yake, si mtu alikuwa maskhara maskhara, la, dha hazmin, alikuwa ni serious. Jambo akiamua basi hana kurudi nyuma kipuzi puzi au kuliachiacha. A tena dha hazmin wa aqlin, na mara zote, mara nyingi ukiona mtu mwenye msimamo, basi mara nyingi akili yake inakuwa iko barabara sana. Ni mtu mwenye msimamo na mwenye akili, yasluhu lilkhilafa, anastahiki kuwa nafasi ya uongozi bwana. Alikuwa anastahiki kuwa kiongozi huyu bwana. Kitabu chake hicho hicho Sheikh anasema rejea Siyar A'lami Nubala juzu ya 3 ukurasa 445. Tunaenda na mtu wa nne, Arabiu Abdullah ibn Amir ibn Quraiz. Katika viongozi walikuwa katika wakati wa Uthman ibn Affan. Anasema huwa alladhi fataha bilada Kisra wa Khurasan, yeye ndiye ambaye aliyefanya ukombozi katika miji ya Kisra.
mtawala wakati huo katika watawala wakubwa duniani, mfano akiwemo Kisra. Tukiacha Kaisar katika maeneo ya Roman Empire, Kisra katika maeneo ya Persia. Huyu kwa hiyo alikomboa miji hiyo ilikuwa chini ya uongozi wa Kisra ibn Hurmuz, wa Khurasan na miji ya Khurasan. Wantahati daulatu Farisa fi zaman Uthman radhiallahu ta'ala anhu ala yadayhi, na hakika utawala wa Kifurs ulikuwa chini ya mfalme Kisra ibn Hurmuz ulimalizika katika zama za Uthman ibn Affan kupitia mkono wake yeye huyu bwana Abdullah ibn Amir ibn Quraiz. Wa fataha Sajistana wa Karmana, amefunga miji Sajistani na Karmana katika Pakistani huko, wa ghairahuma na mingineyo min katika miji. Qala anhu Dhahabi, anasema sana Imam Dhahabi, kana min kibari muluki al-Arab, huyu alikuwa miongoni mwa wafalme wakubwa wa Kiarabu. Huyu bwana huyu kabla hapo alikuwa ni miongoni mwa wafalme wakubwa wa Kiarabu, washujaanihim, na katika majasiri mashujaa wao wa Kiarabu alikuwa miongoni mwa hao, waajwadihim, na katika watu walikuwa wakarimu wazuri kwa namna zote, maneno, tabia, utoaji. Huyu naye rejea kitabu Siyar Alami Nubala juzu ya 3 ukurasa wa 21. Na watano Alwalid ibn Uqba, dhukira inda Shi'i Habib ibn Maslama wa jihaduhu, dhukira inda Sha'bi, samani, dhukira inda Sha'bi Habib ibn Maslama wa jihaduhu, ametajwa kwa Sha'bi Habib ibn Maslama na jihadi yake, wa makana min futuhatihi, na yale ambayo yalikuwa miongoni mwa futuhati, yani kombo zake alizofanya. Faqala, akasema law adraktumul walida, lau mngemdiriki nyinyi alwalid wa ghazwahu, na namna alivyopambana kweli kweli, wa imaratu, na uongozi wake, imeondosha, mngefaidika sana. Waqad baqiya alwalid ibn Uqba amiran ala al-Kufa, na alibakia huyu Alwalid ibn Uqba ni kiongozi wa Kufa 5 sinina, miaka 5. Laisa ala baitihi babun, hapakuwa nyumbani kwake kuna mlango, yani hamna kizuizi kwake yeye. Man yuridu yati wa yukallimu, anayemkusudia anayemtaka anakwenda anaongea naye. Wa kana an-nasu yuhibbunahu, na watu walikuwa wakimpenda sana. Walakinnahum ahlul Kufa kama yuqalu, lakini watu wa Kufa kama inavyosema ni watu ambao si wenye msimamo, watu ambao hawatabiriki tabia zao. Lakini alikuwa ni miongoni mwa watu ambao watu wakawa wakimpenda. Walakinnahum ahlul Kufa, lakini watu wa Kufa kama yuqalu, kama wanavyosema, si watu ambao walikuwa na msimamo. Waqad nuqima ala alwalid ibn Uqba amrani ithnani, huyu Alwalid ibn Uqba kwa kweli alichukiwa, hakupendeza kwa kweli, hayakupendeza kwa watu mambo mawili. Amrani ithnani, mambo mawili hayakuwa yakipendeza, ilikuwa ni maneno, ni kasoro, yani zimetiwa aibu, ametiwa kasoro yeye huyo bwana kwa mambo mawili, mambo makubwa mawili ambayo ametiwa naye kasoro huyo bwana Alwalid ibn Uqba. Alwalid ibn Uqba asema waqad nuqima ala Alwalid ibn Uqba amrani ithnani, na kuna kasoro mbili ambazo zinasemekana zipo kwa huyu Walid ibn Uqba. Al-awwal, ya kwanza, qalu, Wanasema nazala fihi qaulullahi tabaraka wa taala, kwamba huyu bwana kuna kauli tukufu ya Allah, sababu nuzuli ilikuwa ni yeye huyu bwana. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, iwapo atakujeni mtu fasiki na taarifa na habari, basi kwanza ithibitisheni, ifanyeni uchunguzi, usipokee tu. Fatabayanu ay fatathabatu, ifanyeni uchunguzi muithibitishe. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa sababu ya kutokujua jambo. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimina, na mkawa nyinyi kwa hayo mliyofanya ni wenye kujuta. Ili msifikie hayo, taarifa ikija ifanyeni uchunguzi. Sasa kinachoonekana kwamba idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayanu, wanakubaliana na chuoni takriban wote fasiri na kwamba kweli aya hii imeshuka kwa ajili yake. Lakini je, kwa kuwa imetajwa neno fasiki, na maana huyu alikuwa ni fasiki au vipi? Tunasema ala almashhuri fi kutubi tafsir, jambo ambalo ni maarufu kwa vitabu vya tafsiri, ana hadhihi alaya nazalati indama arsala an-nabiy sallallahu alwalida ibn Uqba liyajniya sadaqati bani al-Mustalaq, pale ambapo mtume wa Allah ya hii imeteremka pale ambapo mjumbe wa Allah sallama alipomtuma huyu Walid ibn Uqba ili ende akakusanye sadaka kwa ukoo wa Bani Mustalaq. Falamma ntalaqa wajadahum qad qadimu alayhi, alipoondoka kwenda akakuta wao tayari wameshakuja kwake yeye. Fakhafa, akahofia, nimeambia niwaendee lakini naona wameshakuja. Akahofu. Waraja ila nabii sallama, akarejea kwa Mtume Muhammad sallama. Waqala, akasema innahum aradu qatli, hawa jamaa wamekusudia kuniua kwa nimekwenda kuchukua zaka kwao, kwa hiyo wana waje nimalize kabisa, kwa sababu naona washanivamia mimi, hata sijaenda kule, wamenifuata mimi. Yani bwana hajaenda kule alikotumwa, ghafla wao washamzukia yeye. Kwa hiyo yeye jambo hili akalihofia upesi, akaondoka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema bwana wewe, wale bwana wamekusudia kuniua mimi. Tendo hili faghadiba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaihim, Mtume Muhammad sallama akakasirika dhidi ya hao jamaa, kwa sababu kapewa taarifa kwamba mimi nimeogopa wasio kaniua, kwa hivyo walivyonivamia mimi sija hata sasa hivi washanifuata wao, na wewe unataka nikafuate wao, lakini mimi wamenifuata wao. Kwa hilo likamkasirisha Mtume sallama juu yao. Wa arsala Khalid ibn Walid, sasa Mtume sallama akatuma jemedari mwingine Khalid ibn Walid, ambaye alikuwa ni jamaa hatari, mpiganaji, mpambanaji mzuri sana. Akamtuma Khalid ibn Walid aende huko kwa bwana. Thumma amara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kisha baadaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi akaamrisha bitathabbut min al-amri, tuwe na tabia ya mambo kuyathibitisha, kuyafanyia uchunguzi kabla ya kuyahukumu. Indama anzala Allahu tabaraka wa taala hadhihi al-aya, pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipoteremsha aya hii. Ina maana hukumu ya Mtume salama alipoitoa baada ya bwana kumpa taarifa hiyo, ina maana hawa kweli, kwa nini wamemfuata yeye wakati wao walikuwa wamfuate yeye? Aliwafuate wao, vipi wamfuata yeye huko aliko? Kwa ina maana alipoambiwa hivyo kwamba wamekusudia kuniua na huyu bwana, na yeye hakuwa na uthibitisho zaidi ya hofu yake tu, ndo aya ikateremka kutoa muongozo, jambo lote lile kabla hujalihukumu lifanyie utafiti ili uthibitishe kile ambacho unakidhania. Falamma tabayyanu al-amra, Wale jamaa walipojua kumbe kuna taarifa hii dhidi yetu sisi na si sahihi, qalu, wakasema lam nati linuqatila, sisi hatukuja kumua huyu bwana, hatukuja kupambana naye bwana, kupiga naye, hatukuja kwa malengo hayo. Wa innama jiina, sisi tumekuja bisadakatina, kwa sadaka zetu hizi, zaka zetu hizi. Lamma taakhara alaina Rasulullah sallama, tulipoona mjumbe wa Allah amechelewa kufika huku kwa muda ambao tulikuwa tunatarajia kwamba atafika, tukahisi kwamba tuzipeleke kwa huyu mjumbe wake. Kwa hiyo tukazipeleka. Sasa kumbe sisi tumedhaniwa kwamba tunakwenda kupambana naye. La, la, lam na'ti linuqatila, hatukuja kwa maana kupambana naye. Wa innama ji'na, sisi tumekuja bisadakatina, kwa sadaka zetu. Lamma taakhara alaina Rasulullah sallama, kwa sababu ya kuchelewa kwake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sasa aina hii ya shubuhati kama hii inachukuliwa kwamba huyu kiongozi aliyewekwa sio sahihi, na ndio maana watu wakajenga fitna sana kwamba Uthman ibn Affan hafai, kaweka watu ambao sio, kila mmoja akawa anapewa kasoro yake. Miongoni mwa hao na huyu bwana akapewa kasoro hii, kasoro yake ni hii, kwake imeshuka, kwa hiyo si mtu sahihi, hafai, kawekwa. Kumbe jambo sivyo lilivyo kweli, lakini si kwa maana hiyo. Qur'ani jamani ni dira na ni muongozo kwa sisi sote. Yani kuna mambo, matukio yanapotokezea, zinakuja haya kutupa muongozo. Kwa hiyo si kwamba taarifa inapokuja tuichunguze, lazima mtu nimchunguze awe fasiki. Si kwa maana hiyo kwamba lazima fasiki ndio tumchunguze, kama si fasiki usimchunguze. La, hii taarifa yote ikikutokezea ukaipata, basi kwanza usianze kuieneza. Hata kama mtu aliyekuletea mtu makini, inawezekana yeye makini, lakini pia binadamu anao, lakini pia inawezekana amedanganyika, ameghurika, akaona ndivyo, kumbe sivyo, akakupa taarifa. Kwa hiyo ifanyie uchunguzi kabla ya kuieneza na kuitolea hukumu. Ilikuwa ni funzo na maelekezo ya dini yetu katika mambo yetu, basi lazima tuyafanyie uchunguzi kabla ya kufanya hukumu, na hivi ndivyo inavyotakiwa, si vinginevyo. Angalia kwa Nabii Daudi alayhi salatu wasalam, alipojiwa na viumbe ambao hakujua kwamba wale ni malaika, kwake ni mteni, hakujua. Wamekuja akasema, inna hadha akhi lau 99 naja wali najatun wahida, huyu ndugu yangu ana kondoo 99, mimi na kondoo mmoja. Faqala akfilnihi wa azani fil khitab, anaambia huyo kondoo mmoja nimpe yeye, wawe 100, mimi niwe sina kitu. Na anajua kusema, hatari kweli kweli. Kwa hivyo ananishinda, tunataka hukumu hii. Nabii Daudi moja kwa moja pasina kuifanya tathabut hii kesi hii ilivyomfikia yeye, moja kwa moja akashusha lawama. Haikuwa direct, lakini indirect inamhusu. Wengi miongoni mwa washirika huwa wanadhulumiana wao kwa wao. Kwa hivyo akampa ushauri, usifanye hivyo, usikubali, utakavyokuwa usikubali. Sasa tendo lile lilifanyika na Daudi hakujua ni mtihani kwake. Alipotambua kwamba huu ni mtihani kwa Mola wake, do basi fakharra rakian wa anaba, akaporomoka kwa Mola wake huku akirejea kwamba kafanya kosa. Sasa huyu mtume wa Allah tunaonyeshwa nini hapa jamani? Tathabut. Ndio imekuwa kasoro kumtia huyu kwamba hafai kwa sababu hii. Hapana, tunaonyesha ubinadamu ndivyo unavyokuwa. Lakini sasa tuwe makini katika mambo kama haya na mengineyo, kwamba taarifa inavyokuja tuifanye tathabut. Haina maana kwamba huyu atiwe kasoro hafai kwa hili, la. Hizi ni nafasi ndogo ambazo zinachukuliwa na kuleta habari nzito ili watu wajenge vibaya, mambo yawe sio. Na ndivyo zilivyo siasa